As I told you before kwamba mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar siku ya tarehe 5 Novemba aliweza kuachia albamu yake ya pili akiwa chini ya record label ya KMW, kwa maana ya Konde Music Worldwide. Ni albamu ambayo inafahamika kama High School. Aliachia siku ya tarehe 5 akiwa nchini Marekani kwenye ziara yake ya kimuziki ambayo ilimfanya aweze kuondoka nchini toka tarehe 5 Septemba na ikamfanya yeye aweze kufanya show yake Ohio siku ya tarehe 5, ikamfanya afanye show yake wapi Phoenix, Arizona siku ya tarehe 18, siku ya tarehe 23 akaenda Las Vegas na ilikuwa ni kwenye Afro Nation Festival. Siku ya tarehe 1 Oktoba ikamfanya afanye show kwenye tamasha ambayo inafahamika kama One Africa Music Fest ambayo ilifanyika Brooklyn, New York. Lakini pia siku ya tarehe 9 akafanya show Los Angeles, ilikuwa ni kwenye Ugandan Independence na sehemu tofauti tofauti kama Dallas, Texas ambayo aliifanya siku ya tarehe 15 Novemba 2021. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambavyo mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar baada ya kuwa ameachia album kuna mafanikio makubwa ambayo yameweza kuhappen. Hasa kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba album hiyo ambayo ameweza kuiachia Novemba 5 tayari aliahidi kwamba ataweza kuachia video 19 na kuna siku ambayo ataachia video 3 mfululizo. Sasa kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba tayari Harmonize ameshabahatika kuachia video ya kwanza ambayo ilifahamika kama Outside, video ambayo imetengenezwa na director kutoka nchini Nigeria ambaye ana mafanikio makubwa lakini ana umri mdogo, si mwingine mtu mzima Thank God Omol, au wengi tukimfahamu kama TG Omol, mmoja kati ya watu ambao amekuwa akifanya kazi na wasanii wakubwa kutoka Nigeria. Namzungumzia msanii kama Wizkid Dayo, msanii kama David Adedeji Adeleke, wengi tukimfahamu kama Davido, lakini msanii kama Damini Ebunoluwa Ogulu, wengi tukimfahamu kama Burna Boy, na wasanii tofauti tofauti. Mtu mzima TG Omol ambaye amesimamia mchongo wa hii video mpya ya Harmonize ambayo inafahamika kama Outside, ameweza kuhusika. Sasa kikubwa ambacho inabidi ufahamiane nacho ni kwamba this time around video mpya. Video mpya kivipi? Azi nitataka nikusogeze na kila kitu sasa the way ambavyo kinaweza ku happen from A to Z, lakini kikubwa naomba mwishoni mwa video hii usisahau kunidropshia maoni yako ya comment section. Kumbuka kulike, share na kusubscribe. Utakuwa mwakati ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza utaona imebadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa colorless. Na hii itakwamba kama tushajiunga na familia ya Elly Media na zile entertainment zote kale ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa Elly Media, kutokana na kwamba sisi tumekuwa tukiunlock zile entertainment zote kali ambazo zinafanya poa from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Kwa kama ni mgeni utakuwa ukiona the way ambavyo tunafanya. Shout kwa net kutoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania 255 mmekuwa mkishow love. Uganda, Rwanda na Burundi pia mmekuwa mnasema mnatupenda sana kwa comment section, na sisi tuna appreciate kile kitu ambacho mmekuwa mkikifanya. Sasa kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba this time around mtu mzima Harmonize tayari ameshawiwa kuachia video yake mpya, na taarifa tulizonazo ni kwamba video vixen wa ngoma hii ni girlfriend wa mtu mzima Harmonize ambaye anafahamika kama Brianna TZ. Na as we all know kwamba Brianna ni girlfriend wa Harmonize this time around, ambaye ni girlfriend wa pili mwenye asili ya kizungu, lakini Brianna pia ni mmoja kati ya ambao wameoriginate sehemu ambayo inafahamika kama Australia, lakini mwanadada ambaye anajihusisha na issue za umodo pamoja na mitindo. So let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen, lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar anazidi kufanya vitu vikubwa ndani ya game ya muziki wa Bongo Flava, anazidi kuifanya Bongo Flava iweze kuwa ni muziki ambao watu wanaendelea kuwa proud now the way ambavyo umekuwa ukikua day and night, kutokana kwamba Bongo Flava imeweza kutoka mbali, imetoka kwenye mikono ya stakeholders wakubwa. Ukiwazungumzia watu kama kina P-Funk Alpha Majani, ukiwazungumzia watu kama kina Rugemalira Mtaaba, ukiwazungumzia watu kama kina Majizo, kina Sebastian Ndege, wengi tukimfahamu kama Jembe ni Jembe, ukiwazungumzia watu kama kina Joseph Kusaga, ni moja kati ya stakeholders ambao wameweza kuhangaikia sana muziki wa Bongo Flava kutoa sehemu moja mpaka kuja kuufikisha sehemu nyingine. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambavyo huu muziki ni moja kati ya muziki ambao umeweza kulast for so long, lakini umekuwa una glow day and night, umekuwa uki glow up the way ambavyo walianza wasanii kama kina Mr Blue, wasanii akina Dully Sykes, wasanii akina Chidi Benz, wasanii akina TID, lakini baadaye kimekuja kizazi pia ambacho kili originate katika mwongo wa pili wa Bongo Flava, wasanii kama kina Richard Mavoko, wasanii kama kina Ben Pol, wasanii kama kina Belle 9, lakini pia kuna kizazi kipya this time around, wasanii kama kina Marioo, wasanii kama kina platform, wasanii kama kina Nandy na Ndera, wasanii kama kina wasanii tofauti tofauti ambao wamekuwa wakitake over kina Zuchu this time around kwenye game la muziki wa Bongo Flava. Kwa unaweza kuona the way ambavyo ile generation tofauti tofauti za muziki wa Bongo Flava zinazidi kuchagiza maendeleo tofauti tofauti, zinazidi kutengeneza mada tofauti tofauti, majukwaa tofauti tofauti ya kuweza kuzungumzia muziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo Harmonize akiachia hii video, tujaweza kujua kama ni video ya wimbo namba ngapi, lakini tayari wimbo namba 2 umeshatolewa video ambao ni Outside, na ni moja kati ya video ambazo zinafanya vizuri mpaka this time around, inategemewa kuweza kufikisha viewers milioni 1 hivi karibuni, kutokana kwamba mpaka nazama mitamboni na watazamaji zaidi ya 800,000 katika mtandao wa YouTube, kitu ambacho si kidogo kabisa, na hii inaonyesha the way ambavyo Harmonize ni moja kati ya wasanii ambao wanapata support kutoka ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Ni moja kati ambao muziki wake unapokelewa vizuri worldwide, ni muziki wake unapokelewa vizuri ndani na nje. So let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen, lakini kikubwa ambacho nategemea kwamba una maoni yako, utaweza kunidropshia maoni yako kwa comment section. Kumbuka kulike, pamoja na kusubscribe. Utakuwa wakati ambao umeweza tisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na hiyo itakuwa kama chesha jiunga na familia yetu ya Elly Media na zile infotainment zote kali ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media, kutokana kwamba sisi tumekuwa tukikuletea ule unyama ambao umekuwa ukistahili kuweza kuupata wote, lakini tumekuwa tukikufanyia maajabu makubwa. Pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Damini Ebunoluwa Ogulu, wengi tukimfahamu kama Burna Boy, ambaye amezaliwa mwaka 1991, kijana kutokea Nigeria ambaye ana take over kwenye muziki wa Afrobeats this time around, ni kwamba ameshindwa kujizuia na kuweza kumpost mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdul Al all the way from Mtwara, Tanzania. Amepost kupitia katika Insta story na akaandika the way ambavyo anampenda, na hii imeweza kutengeneza maswali tofauti tofauti miongoni mwa mashabiki wa muziki wa Bongo Flava, kutokana kwamba siku ya juzi aliweza kutaja kwamba ni mmoja kati ya ambao walitamani kwenda kwenye show ya Burna Boy Rwanda, lakini management yake ya kipindi hicho kwa maana ya WCB Wasafi ambayo iko chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz, Mzee King Zee Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale waliweza kumzuia asiweze kufanya kitu hicho. Kwa hiyo unaweza kuona the ambavyo huenda interview imeweza kumfikia mtu mzima Burna Boy au Damini Ebunoluwa Ogulu, moja kati ya vijana ambao wanafaa vizuri ndani ya mipaka ya Nigeria na kuweza kushow love kwa mtu mzima Rajabu Abdul Kahal, wengi tukimfahamu kama Jeshi Tembo na majina mengi kibao, kijana ambaye alimeguka kutoka katika lebo ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, Mzee King Zee Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Juma Isaac. Bana, kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba ukiniwekea maoni yako ya comment section tunakujibu muda huo huo, lakini tumekuwa tukiappreciate kile kitu ambacho mnakifanya kinatufanya tuendelee kujifeel more energetic na kuletea kile kitu ambacho nastahili kukipata. Galanomo was Barawara can say na sign out, boom shakala.